Napenda kuchukua nafasi hii au fursa hii kuzungumza ya kwamba tunapouanza mwaka wa 2025 ni muhimu sana kwetu wa Tanzania wote bila kujali itikadi ya vyama vyetu, tuungane kwa pamoja kufanya tafakuru, tuhoji, tutake uwajibikaji wa mamlaka na vyombo husika juu ya usalama wetu, juu ya usalama wetu wa Tanzania dhidi ya matukio ya utekaji na mauaji ambao yameshika kasi mfululizo katika mwaka 2024 kurudi nyuma, na majibu ya uchunguzi pasipo na majibu ya uchunguzi yoyote. Nafahamu kwamba matukio ya utekaji yamekuwa yakitokea mfululizo pasipo na majibu yoyote. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kuongea na Watanzania na vijana wote nchini kwamba mwaka 2025 uwe mwaka wa kuunganisha nguvu zetu, uwe mwaka wa kufanya tafakuru, uwe mwaka wa kuhoji juu ya hatima ya usalama wetu sisi kama wananchi, kwa sababu hatuwezi tukakaa kwenye nchi ambayo matukio haya yanatokea alafu hakuna uchunguzi, hakuna majibu yeyote. Kwa hiyo nawaomba sana tuunganishe bila kujali itikadi ya vyama vyetu. Haya ni baadhi ya matukio ya utekaji na mauaji ambayo hayana majibu yoyote ya uchunguzi hadi sasa kutoka mamlaka ya vyombo husika vya uchunguzi. Mbali ya kauli ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyoitoa tarehe 8 mwezi wa 9 2024 kutaka uchunguzi wa haraka kufanyika juu ya visa vya utekaji na mauaji, lakini hadi sasa nimeorodhesha takriban matukio nane ambayo mpaka sasa hayajulikani uchunguzi wake umefikia wapi. Mpaka sasa haijulikani hatima ya uchunguzi na majibu ya uchunguzi juu ya utekaji huu yamefikia wapi mpaka sasa. Naomba niende haraka haraka kutaja matukio hayo. Mantiki ya kutaja matukio haya ni kuonesha ukubwa wa matukio haya ambayo yanatokea ndani ya nchi yetu. Ni kuonesha namna gani vyombo vyetu vya uchunguzi, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hawachukulii jambo hili kwa uzito na unyeti wake. Namna gani vyombo vyetu na mamlaka hawaangalii masuala haya ya utekaji na kufahamu athari yake huko mbeleni. Matukio hayo ni kama utekaji wa mauaji dhidi ya Mohamed Ali Kibao baada ya kutekwa Septemba 6, 2024 kwenye basi na mwili wake kupatikana Ununio tarehe 7 Novemba 2024 akiwa ameuawa. Mpaka leo hakuna majibu yoyote ya mamlaka na vyombo vya uchunguzi dhidi ya matukio haya. Tukio la utekaji dhidi ya Edgar Mwakabela Sativa ambao lilitokea tarehe 23 Juni 2024 na kupatikana Juni 2027 Juni 27 2024 katika hifadhi ya taifa Katavi akiwa na majeraha ya kipigo pamoja na jeraha la risasi. Hadi sasa hakuna majibu yoyote ya vyombo husika vya uchunguzi. Tukio la utekaji dhidi ya Deusdedith Soka na wenzake Frank Mbise na Jacobo Godwin Mlei ambao walitekwa na kutoweka katika mazingira ya kutatanisha Agasti 18, 2024, zaidi ya siku 100 sasa haijulikani hatima yao. Hadi sasa hakuna majibu yoyote ya vyombo husika na vya uchunguzi. Utekaji dhidi ya katibu mwenezi wa Bawacha Bawacha Taifa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bi Aisha Machano mnamo Oktoba 19, 2024 huko Kibiti Pwani, alitekwa na kupigwa na kuteswa na kutupwa porini na kusaidiwa na Wasamaria wema na kupelekwa hospitali. Hadi sasa hakuna majibu yeyote ya vyombo husika vya uchunguzi. Matukio ya namna hii kuendelea kutokea katika nchi yetu, na ni matukio machache nimeyataja, mengi yaliwahi kutajwa na TLS ambao ni takriban matukio 83 walitoa taarifa yao Agasti 9, 2024. Matukio yote niliyoyataja hakuna majibu ya uchunguzi hata moja. Matukio yote niliyoyataja, tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake ni kwamba ulinzi na usalama wetu nchini hupo hatarini. Ulinzi na usalama wetu nchini upo kwenye matata, kwa sababu unapokuwa na matukio ya namna hii yanatokea ndani ya nchi, tafsiri yake ni kwamba unatengeneza mwanya wa matukio haya kuendelea kutokea. Tulitarajia uchunguzi kufanyika, matokeo ya uchunguzi kutolewa na jeshi la polisi ili wahusika wanaofanya haya matendo wakamatwe, kwa sababu sisi tumekuwa tukinyoshea mkono vyombo vya ulinzi na usalama, polisi, na wamekuwa ni watuhumiwa namba moja. Kwa nini polisi wasichukue hatua ya kufanya uchunguzi mahususi kwa matukio yote haya ili wajisafishe kwamba sisi hatuhusiki? Kitendo cha matukio haya kuendelea kuwa mengi, yanaendelea kutokea na hakuna majibu yoyote ya vyombo vya uchunguzi, tafsiri yake wanatufanya tuendelee kuwatilia mashaka na kuwatuhumu kwamba wanafanya wao, na ndio maana hawawezi kujichunguza. Sasa mimi naomba niwaambie Watanzania, swala la ulinzi na usalama ni swala ambalo lipo juu ya mipaka ya itikadi ya vyama. Ni jambo ambalo tunapaswa tuungane kwa pamoja kupaza sauti zetu, kupinga, kukemea haya matendo.